Usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, ulitamatika kwa pale kwa siku ya Jumamosi. Fainali kati ya PSG dhidi ya Arsenal ilikutanishwa kwenye viwanja vya Budapest pale Hungary kwa kina Dominic Szoboszlai. Hamna kumbukumbu mbaya zaidi kama kumbukumbu ambazo zitaishi kwenye vichwa vya mashabiki wa Arsenal, haswa Thierry Henry, striker nahodha na legend wa Arsenal. Dakika ya 20 Arsenal akiongoza bao 1-0, alikuwa mwenye furaha sana akiamini ile kumbukumbu mbaya ya mwaka 2008 inakwenda kufutika. Bwana, hii ni The Evening Podcast. Mimi naitwa Ambwene Mgombelo kama kawaida mjini YouTube, naendelea kudondoka na voko za kivampire, voko za kutisha zaidi kwenye tasnia ya michezo bwana. Kama kawaida mjengoni nakuwa na timu kamili, timu ya ushindi. Niko na Mahsin Abdulaziz kabisa, sadakta kabisa.
Naam. So dakta. Alhamdulillah.
Wewe Thierry Henry au wewe ni Ousmane Dembele?
Mimi Ousmane Dembele.
Ousmane Dembele.
Ndio.
Bana, atasikika hapa Mahsin Abdulaziz, afu sababa kabisa atasikika hapa Samuel Siminda, chambuzi bora wa muda wote, shabiki la Liverpool. Nadhani furaha yake ni kubwa sana muda huu hapa, akiamini kwamba ile UEFA Champions League sio ya kila mtu, au nakosea maneno yangu?
Kabisa kabisa, kwa maana hiyo wanatakiwa wawe na heshima na lile kombe. Yaani ukiliona tu kwanza atakuwa uliheshimu lile kombe, maana yake lina mtu maalum au watu maalum ambao wanapaswa kulishikashika.
Kwenda kulichukua,
Yaani kulishika tu ni sifa yake moja. Kwa hiyo watu kama Arsenal bwana, wacha waendelee kushika mitutu.
wasubiri. Okay. Hiyo ni The Evening Podcast, atasikika hapa Samuel Siminda na Mahsin Abdulaziz. Mimi naitwa Ambwene Mgombelo kama kawaida. Jambo moja na la msingi zaidi na usiache kugusa maneno subscribe, kisha uka turn on notification, ukashare comment yako, ukawashtua washikaji zako, ukawaambia The Evening Podcast ipo hewani time hii hapa bwana, si ndio? Bila kupoteza muda washikaji zangu, finali tuliiona, si ndio? Kuna naomba nianze upande huu hapa. Unadhani Arsenal ni jinamizi au bado hawajafika level ya kuchukua kombe la UEFA Champions League, Samuel?
Kwanza unapozungumza UEFA Champions League maana yake unatakiwa uwe na chemistry ya timu yako. Arsenal kwa namna moja ama nyingine kuanzia 2022 23 wameanza kutengeneza timu kina Bukayo Saka kwa vijana wanapandishwa mpaka sasa hivi. So kwa namna moja ama nyingine ile chemistry inaanza kutengenezwa, lakini kwenda kuchukua ubingwa sasa wa UEFA pia inahitaji chemistry zaidi. Hata Liverpool kipindi baada ya miaka 30 hawajachukua ubingwa, unaona jinsi gani Jurgen Klopp alikitengeneza kikosi, bado ilikuwa tishio, lakini hicho kwenda kuchukua lile kombe ilihitaji muda. Hata au nani au PSG ambao tunawazungumzia leo wamepita misimu kadhaa, Lionel Messi, Kylian Mbappe, Neymar Junior akapita pale, kina Edinson Cavani wamepita pale, Ibrahimovic wote wamepita pale, lakini wote hawakuwahi kuchukua ubingwa wa UEFA.
Wamepita misimu kadhaa ya wachezaji legend wameshindwa kufanya hivyo. Ibrahimovic.
Kwa hiyo kwanza ubingwa wa UEFA kuchukua unahitaji uwe na chemistry, uwe na watu bora zaidi kwenye kikosi chako, lakini pia lazima uwe na watu wachezaji ambao wana ndoto ya mafanikio, lakini pia lazima uwe na wachezaji ambao wao watakuwa nyuma ya wachezaji wenzao kuwapa motivations kwamba tunahitaji nini kwa wakati upi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Arsenal bado wanahitaji watu ambao watakuwa motivation speaker kwenye timu yao. Wana wachezaji wazuri, wana kikosi kizuri, lakini hawana motivation speaker.
Samueli anakwambia Arsenal bado anahitaji motivational speaker na connection ya kutosha, si ndio? Combination ya kutosha. Mahsin Abdulaziz.
Naam.
Bwana, man of the match alipewa Vitinha, lakini watu wengi sana walihoji.
Chini.
Unadhani kwa nini watu walihoji Vitinha kupewa man of the match?
Unajua ukitaka kumuona Vitinha, yani ukitaka kujua Vitinha anachezaje, ingia uwanjani ukiwa na akili kama mimi naenda kumwangalia Vitinha. Usiingie uwanjani kama mimi nakuangalia. Ukiangalia mpira umuone Vitinha, kazi yake utoiona. Lakini ukiwa unaenda kwa nia bwana, mimi naenda kumwangalia Vitinha, utakuja kuona yule jamaa bwana ni player mkubwa sana.
So alideserve Vitinha kuchukua man of the match.
Alireserve asilimia 100%. Yani ndio.
Man of the match. Bana, kuna kitu kimoja kimenifurahisha zaidi ni kauli ya Ousmane Dembele jana nilikuwa na peruzi peruzi mitandaoni. Anasema tutachukua tena mara ya tatu. Kwa timu kama PSG walionayo, the top team in Europe kwa sasa hivi, unaliona wakifanya hivyo kwa mara ya tatu mfululizo?
Hatuwezi kuwapa asilimia 100 kwa sababu hauwezi kujua msimu ujao utakuwaje. Lakini wanao asilimia zaidi ya 60 kurudi tena kuchukua kwa sababu wana kikosi bora.
Kurudi tena kuchukua kombe.
Unaongelea mtu kama kina Due, Dembele, si ndio?
Kvaratskhelia.
Kvaratskhelia, ni wote ndio wako vizuri, hata defense yao mashallah msimu uko vizuri. Kwa hiyo unavyoongelea timu kama PSG, yani naipa asilimia 60 ya kuchukua ubingwa.
Asilimia 60 kwenda kuchukua bingwa.
Ndio. Na hata mwenyewe kocha wao aliulizwa vipi, akasema tutakuja tena mara tatu inshallah. Hana hakika kwamba atachukua, lakini amesema tutakuja tena kushindana.
Kushindana. Bwana, au ni PSG, hao jamani wanabonda mpira noma. Ukitaka kubisha muulize Declan Rice atakujibu vizuri. Samueli, Kimetoka kikosi bora cha mwaka cha UEFA Champions League. Top scorer wa michuano hiyo hayupo, Kylian Mbappe Lottin. Pale mbele amesimama Ousmane Dembele na Harry Kane. Unadhani Ousmane Dembele alikuwa ni miongoni mwa top team au top priority kukaa pale kumshinda Kylian Mbappe?
Amedeserve.
Amedeserve Ousmane Dembele.
Amedeserve kwa sababu Ousmane Dembele sio far so good. Ukizungumza namba zake haziwezi kuridhisha au kuweza kufanisha na Kylian Mbappe, lakini consistency yake kwenye michuano ya UEFA amekuwa na consistency nzuri, amekuwa na namba nzuri pia, amekuwa anatokea baadhi ya michezo anafunga akiwa kwenye consistency mbaya, maanake akiwa hata hali yake ipo sawa kiafya, lakini unamuona anafunga na anaisaidia timu yake. Mfano mzuri juzi tu umeona UEFA alikuwa yuko sawa kiafya, amecheza, ameisaidia timu yake.
Course, mechi ya Jumamosi
Ukirudi tena kwenye mfano mwingine, nakumbuka game ya 16 bora zile nini hatua game za group stage walikuwa walipotea nyumbani pale kamba tatu kama unakumbuka, dhidi ya Bayern Munich. Ile game pia alicheza akiwa ametoka majeruhi na kumaliza ile game aliumia kabisa, lakini uliona jinsi gani alijitoa na alichokifanya. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kwangu mimi amedeserve. Hata ukiangalia game zake tatu za mwisho, maana kuanzia game ya nusu finali pale nyumbani away mpaka hii game ya finali, zote game tatu kafunga. Consistency mzuri kabisa ya Ousmane Dembele. So kwa namna moja ama nyingine amedeserve kukaa pale alipokaa.
Alideserve bora cha mwaka. Bwana Maxine, what was your biggest moment kwenye UEFA Champions League msimu huu hapa? Yaani ukasema yes, this is the biggest champion.
Kwanza bwana, kwanza nawapongeza.
Sogeza mic kidogo.
Cha kwanza nawapongeza Arsenal. Kusema kweli, ukiangalia formation iliyoingia nayo Arsenal ilitimia kwa asilimia zaidi ya 80 mpaka 90, kwa sababu uliona ni wao waliingia kwanza kutafuta goli dakika za mwanzoni na walifanikiwa.
Alifanikiwa Kai Havertz.
Ndio, na waliweza kulinda lango lao mpaka walipokuja kufungwa goli la penalti na Ousmane Dembele dakika 66 kama sikosei. Maanake nini, mfumo wao uliwalipa kwa kiasi fulani, japo kulitokea makosa walienda kufanya rafu, si ndio? Kaenda kamchezea Kvaratskhelia akapiga penalti.
Mascara.
Kwa hiyo yani mimi nilipenda kiwango cha Arsenal msimu huu. Kwanza ukiangalia hawajafunga mechi yote toka aanze kwenye msimu huu. Mechi zote ameshinda na hata na finali yenyewe ameenda kutoka alitoa penalti.
Kwa penalti sahihi.
Kwa hiyo tuwapongeze Arsenal msimu huu.
Hiyo ndio ilikuwa the big moment na the way Arsenal waliperform kwenye UEFA Champions League.
Sana. Biggest.
Bana mzee wa Liver vipi? Ni moment gani kwako ilikuwa kubwa zaidi kwenye msimu huu UEFA ukaona kwamba we have this, yani hii ndio UEFA, the taste of UEFA that ambayo sisi tunahitaji sisi mashabiki? Moment gani kwako ilikuwa ni kubwa na kali zaidi?
Kwanza moment kubwa kwanza kwangu mimi kwenye UEFA this season, kwanza ni ile moment ya game ya nusu finali. I mean nazungumzia game kati ya PSG dhidi ya Bayern Munich, game ilichezwa pale Paris Saint-Germain. Game inaisha kwa idadi kubwa sana magoli kamba 5-4.
5-4.
I mean ile ilikuwa moja moment yangu kubwa sana manake tafsiri ni nini? Tafsiri yangu ni kwamba hii ni UEFA, hakuna cha nyumbani wala ugenini. Mtu ambaye anajiandaa vizuri anaenda kuchukua ushindi.
Anashinda popote. Bwana huyo ni Samuel Siminda, si ndio? Hii ni The Evening Podcast. Mimi naitwa Ambwene Mgombelo, amesikika hapa Masin Abdulaziz, si ndio? Washikaji zangu, kabla hatujaondoka, nataka tufanye kitu kimoja cha teamwork, kama ambavyo PSG wamechukua kombe la pili mfululizo na Mahsini anafurahi kwamba ni teamwork imewalipa. Bwana, mimi nitaanza eneo la golikipa. Tunapanga kikosi chetu bora cha michuano, tunapokezana hivyo hivyo mpaka tunafika juu bwana, si ndio? Mimi eneo langu la golikipa anakaa David Raya. Kwa sababu gani usiniulize. Namba 2 unatamani angekaa nani kwenye kikosi chako bora cha dunia? Namba 2.
Namba 2 kwenye kikosi changu mimi bora cha dunia, si ndio? Ashraf Hakimi.
Ashraf Hakimi. Ila kwenye kikosi cha wao wenye michuano yao wamemweka Marcos Llorente, na ilikuwa ni miongoni mwa swali kubwa sana kwa wachambuzi mbalimbali wa mpira, si ndio? Namba 3 Marcin.
Kuondoka Nuno Mendes.
Nuno Mendes. Nuno Mendes namba 3.
Okay.
Bana, mimi katikati pale namba 4 naondoka na Gabriel mwanangu, japo amepaisha penalti, lakini mimi nitaondoka naye Gabriel. Namba 5
William Pacho.
William Pacho. Bwana huyu jamaa na kikosi chake. Ametaja William Pacho kwenye kikosi, amemweka William Saliba. Inamaanisha ukuta wa kikosi bora cha UEFA uliundwa na Nuno Mendes upande wa kushoto, Marcos Llorente upande wa kulia, William Saliba na Gabriel katikati, nyuma yao alikuwepo David Raya. Si ndio ndugu zangu? Namba 6 Marcin.
Namba 6 bwana, mimi naomba niongee kitu kimoja.
Sogeza mic kidogo.
Msimu huu katika performance ambayo nimeiona kubwa sana, Szoboszlai.
Dominic Szoboszlai.
Napenda kae namba 6.
Namba 6.
Ndio.
Amemaliza. Namba 6 ni Dominic Szoboszlai. Bwana, mimi namba 7 anamaliza na Khvicha Kvaratskhelia, mchezaji bora wa michuano ya UEFA Champions League mwaka 2025 26. Bwana, namba 8 midfielder ya boli unakocheza wewe unakonitambiaga. Midfielder ya boli.
Pedri.
Pedri namba 8 midfielder ya boli.
Namaliza Pedri.
Acha basi.
Namaliza Pedri.
Na Pedri.
Pedri.
Sasa hii mzee haturudii tena hapa. Tunaondoka hivyo.
I mean concept yangu nimekuelewa.
Ndio yani tumepewa mzigo tunaingia sokoni. Wewe unataka Pedri.
Kwa kikosi changu mimi. I mean maana kwa kikosi changu mimi namba 6 kuna mtu ningemweka.
Wewe namba 6 haikuhusu bana.
Ndio nakwambia huyo mtu ambaye unafikiria wewe, huyo angecheza namba 6, alafu namba 8 huyu Pedri ambaye yupo angecheza namba 8.
Pedri namba 8.
Yeah.
Bana, top striker, tunataka top striker kuchukua michuano.
Wewe unadhani ningemweka nani kama Harry Kane?
Mimi sitaki kupangia.
Unadhani ningemweka nani kama sio Harry Kane?
Jamaa amemchagua Harry Kane, si ndio? Bana, mimi namba 10 angekaa Michael Olise. Michael msinioje wanangu. Michael Olise namba 11. Maliza sasa, ukituuza na hela zetu tumekupa begi la mahela, ukituuza.
Samuel, hamna chance nyingine tena.
Ukituuza namba 11.
Namba 11 kikosi changu mimi hapa. Ndio. Changu mimi.
So cha wote hichi ni cha Evening Podcast.
Ndio. Hizi ni choice zangu mimi lakini
Sawa. Wewe ndio umepewa begi la mahela.
Begi la hela. Kama hodi sisi ndio sisi zetu sisi kwa Evening Podcast. Bana, namba 11 mimi hapa au sisi hapa wana Evening Podcast tunamaliza na mtu mzima Rafinha.
Bwana, hiyo ni The Evening Podcast. Uondo wote unaupata ndani ya The Evening Podcast pale mjini YouTube. Mimi naitwa Ambwene Mgombelo, ndio nilikuwa kwenye stage nikisimamia kila moja na mbili kuhusiana na michuano ya UEFA Champions League mwaka 2025 26. Tumeangalia moment mbalimbali, tumeangalia mchezo wa finali, tumeangalia vikosi na tumepanga kikosi chetu bora ambacho tunatamani tungekiona kwenye timu bora ya mwaka ya UEFA Champions League. Amesikika hapa Samuel Siminda, amesikika hapa Mahsin Abdulaziz. Till next time, bye.